Polisi mkoani Mbeya tunashikilia jumla ya watuhumiwa 160 wa makosa mbalimbali, wakiwepo watuhumiwa 45 wa kesi kubwa ndani ya jiji la Mbeya. Watuhumiwa hawa ni watuhumiwa 7 wa kesi za uporaji, watuhumiwa 11 wa kesi za wizi wa kutumia mitandao, watuhumiwa 5 wa kuiba mahotelini, lakini watuhumiwa 4 wa kupokea mali za wizi, watuhumiwa 4 pia wa kuiba kwenye vyuo vikuu, Tanzania Institute of Accountants kile chuo, lakini Mzumbe pamoja na kile chuo cha MUST. Lakini pia tumekamata watuhumiwa 5 kwa kosa la kupatikana na bangi na watuhumiwa 5 kwa kesi za mauaji. Watuhumiwa waliokamatwa kwa kujihusisha na matukio ya uporaji wako jumla 7. Hawa ni pamoja na mmoja anaitwa Kelvin Majembe Gawanga, mkazi wa Ilemi, Yohana Medi Duzu, mkazi wa Ilemi Masewe, Seifu Samson Seso, mkazi wa Ilemi Juhudi, Beni Joseph James Mwakalobo, mkazi wa Ilemi Kanisani, Riziki Mwakajinga Njagala, huyu ni mkazi wa Ilemi Masewe, Hamisi Meja, mkazi wa Airport ya zamani, pamoja na Kelvin Pascal, mkazi wa Makunguru. Hawa ni wale ambao walikutwa maeneo mbalimbali ya jijini kutokana na shida za kuwapora wananchi. Lakini sambamba na hilo tumekamata watuhumiwa wanaojihusisha na wizi wa mtandao, jumla yao wako 11 kama nilivyoeleza. Hawa mmojawapo anaitwa ni Paulo Mashaka Nzopola Bariki. Hawa ndio wale wanaosema tuma kwenye namba hii ya simu, wanatumia simu katika kuibia watu. Wa pili ni Lakson Kanyika Mitson, huyu ana miaka 30, mkazi wa Magegeni Ilemi. Watatu ni Boaz Gideon Kaponda, mkazi wa Ituha. Wile Jackson Kabojele, mkazi wa Asanga Uyole. Steven Elson Mwampamba, huyu ni mkazi wa Mwakibete. Zawadi Jacob Masumbi, mkazi wa Gombe Uyole. Festo George Ndondo, mkazi wa Itezi Uyole. Noah Albanus Mkinda, huyu ni mkazi wa Mwambene. Priska Yohana Jackson, mkazi wa Gombe Uyole. Shukuru Gawelo Msongole, huyu ni mkazi wa Ituha. Lemon Julius Mkonda, mkazi wa Ilemi Mapelele. Hawa watu walikutwa pia wakiwa na simu 19 za aina mbalimbali pamoja na line ambazo zimesajiliwa kwa majina ya watu wengine. Kwa hiyo hawa wanaosema wanaiba kwa mtandao tumewakuta na simu mbalimbali 19 zikiwa na line ambazo sio za kwao. Lakini sambamba na hilo pia jeshi la polisi tumewakamata watuhumiwa 5 maeneo mbalimbali hapa mjini kwa makosa ya uvunjaji wa mahotelini katika jiji la Mbeya. Ninyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi, mmeona vifaa ambavyo wamekuwa wakivunja na kuiba kama mnavyoona hayo maspika kwenye mahoteli hapa mjini. Hawa watu ambao wamekamatwa kwa wizi huo ni pamoja na Oscar Fulile Mbembela, huyu ni mkazi wa Magegeni Ilemi, yuko mahabusu. Elisha Lufingo, mkazi wa Ilemi Magege. Geoffrey Boniface Mwakakima, mkazi wa Magegeni Ilemi. Agustino Godfrey Masuba, mkazi wa Magegeni Ilemi, pamoja na Ima Kennedy Francis, mkazi wa Makunguru. Hawa watano hawa ni wale wanaovunja mahotelini. Aidha, watuhumiwa 4 wa ununuzi na wapokeaji wa vitu vya mali za wizi nao pia wamekamatwa. Hawa ni Emmanuel Njali Solo, mkazi wa Ilolo Rwanda. Kikosi kazi cha askari walitoka hapa Mbeya wakaenda kule Tunduma, wakaenda wakawakuta hao wanaopokea mali za wizi. Hawa ni hawa wafuatao: Emmanuel Njali Solo, mkazi wa Ilolo Rwanda. Lakini wa pili Yusuf Sichema, mkazi wa Tunduma. Watatu Yohana Kasanga, mkazi wa Tunduma. Wanne Paulo Mboligo, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Hawa ndio wale wakishavunja sasa hizi screen TV flat wanawapelekea. Katika upekuzi ndio tumewakuta nao hizi TV. Tunatoa wito kwa wananchi, kama kuna mtu ambaye anaona kuna TV yake iliyoko hapa iliyoibiwa kwenye eneo lake, basi aje afanye utambuzi kwenye kituo chetu hichi cha polisi kati. Lakini sambamba na hilo tumekamata TV flat screen 6, remote control 1, generator 1 aina ya Boss, speaker kubwa 2, fikiri mnaziona, lakini magodoro 2, shuka 13, mito ya kulalia 10, naweza mkaiona, redio 2 aina ya Aboda na spika zake 5, stendi za TV za kuchonga 6, vipande 4 vya carpet, mapazia 8, simu 2, jiko la gesi moja aina ya Taifa Gesi. Lakini katika hayo pia watuhumiwa hao tuliwakuta wakiwa na mkasi mmoja mkubwa, pliers 2, bisibisi 1, mikuki 2, kipande cha nondo pamoja na glovu ngumu moja ya jozi.